Nilivyokujuza, mwanahabari wetu Margaret Kimathi yupo pale na ataandaa taarifa hiyo kwa kina. Wakulima wa zao la miwa kaunti ya Bungoma wamepinga pendekezo la serikali kutaka kubinafsisha kiwanda cha sukari cha Nzoia kilichoko eneo hilo, na kulingana na wakulima hao, hatua hiyo huenda ikakosa kujali maslahi ya mkulima na kuathiri kilimo cha miwa ambacho ndicho uti wa mgongo magharibi mwa Kenya. Aidha, wengi wanahofia kupoteza ajira kutokana na hatua hiyo. Na aidha, viongozi wa eneo hilo wamesema pendekezo hilo linalenga kuwanyima wakulima nafasi ya kupata soko huru la zao lao. Na haya yanajiri baada ya kamati ya bunge kuhusu kilimo kuzuru kiwanda hicho kutathmini utendakazi wake.
Tukae chini tupasue, tutoe hapo hii kitu inaitwa that somebody can apply for a license ya kupackage sugar peke yake. You cannot package sugar kama una kiwanda. Ukuwe na kiwanda ndio upackage sugar. Watakuwa wanatoa sukari nje na kuja na kupackage. Watakuwa wanatoa sukari mbali kuja kupackage. Wanaharibu sukari yetu ya Kenya, na this is the only thing ambayo tuko na zawadi naye.
Na sisi tutahakikisha kwamba tunasaidia kiwanda hiki cha Nzoia, because without Nzoia there is no Bungoma. Hii ndio economic backbone yetu, na Mheshimiwa Chairman, sisi tutakusaidia kufagia hapa Nzoia iwe na watu ambao wana